Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Mustafa Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, leo mtashtuka kidogo kuona hali ambayo nimeweka ndani ya macho yenu ni hali tofauti na vipindi vingine, lakini itabidi tuoneshe baadhi ya uhalisia wa vitu ambavyo kwa binadamu vinawakuta katika njia mbalimbali. Sasa vikikukuta vitu hivi, kinga gani au kitu gani unaweza kufanya kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mradi kwamba haya ambayo tutakuwa leo naiyaeleza uweze kupambana nayo. Katika dunia kuna uchawi, na mimi leo nitazungumza vituko vya wachawi na kwa nini mtu anakubali kuingia katika dhima hii ya ushirikina akamwacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye aliyemuumba akamtengeneza akamweka ndani ya tumbo la mama yake ndani ya miezi 9, alafu akatoa amri Allah atoke duniani, akatoka duniani akaishi katika maisha ambayo anaishi, lakini baadaye mtu huyu akamwacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaingia katika shirki ya kufanya vitu vya kichawi, vitu vya kishirikina, akaingia katika mtihani ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa agizo katika Qur'ani kwamba watu waache namna ile. Kwa hiyo leo nina mfano wa mtu labda ambaye atakuwa labda ameingia katika shirki, kwa sababu jambo la shirki linakuwa mtu ni imani yake, yani kuingia katika imani yake, na ndio maana tukasema idhaharul batil ila alhaqi, uchawi au mchawi anaidhihirisha ile batil iweze kuwa na haki. Lakini nakupa mfano tu kwamba wewe unapoingia katika sehemu za waganga au ukiingia katika sehemu labda za washirikina, utakuta vitu mbalimbali. Unaweza ukakuta pembe, unaweza ukakuta labda mavazi kama haya, ukakuta mtu kama hivi. Kwa hiyo wewe kwa vile umeletwa pale katika ile batil au ile batil ambayo umeiona ikakutia hofu, ukaona ndo tiba sahihi za kuweza kujitibu, kwa sababu labda nimekuta pembe, nimekuta nini, vitu vya ajabu, nimekuta nini. Kwa ina maana ikakuingia katika ile hamu ya kuweza kujitibu. Lakini tujue kwamba wewe utakuwa unakosea, sababu wachawi ni watu ambao wamemkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, wameacha ile haki ya kweli na wanaingia katika vitu ambavyo vibaya. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an amesema, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yaghfir an yushrika bihi, hasamehe madhambi ya kushirikishwa na yeye, wa yaghfir ma duna dhalika liman yasha, na anasamehe mambo mengine ambayo anayotaka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa qala ta'ala, lakasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ajrumuni wa bani an na'budu al-asnam. Watu walikuwa Nabii Ibrahim aliomba kwamba dua, unilinde mimi ya Rabbi na kizazi changu kuabudu masanamu. Sasa washirikina wao hawaabudu masanamu, baadhi yao wanaabudu masanamu, lakini kuna baadhi yao wanaabudu mizimu, wanaabudu, wanafanya makafara makubwa makubwa. Kuna makafara mengine hata ya kutoa watu kafara, wanamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lengo langu ni kukuelekeza wewe ambaye utakuwa labda unafanya shirki au umeingia katika mambo ya kichawi au umeingia katika mambo ya kuomba mamizimu au kuwa katika hali kama hizi za idharul batil la kumkera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi nakwambia kwamba hiyo kazi iache, rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah anasamehe. Allah akasema inna Allaha ya'firu dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Pengine ulifanya labda ukaitesa familia, ukenda katika familia ile labda inaishi katika miji mbalimbali, ukawafanyia vituko, ukawa usiku hawalali, unakwenda labda katika hali kama hizi. Sawa, kuna watu wanaona mtu kama huyu au hali kama hizi na hali nyingine. Hii ni mfano tu, lakini kuna hali nyingine zaidi. Anakujia usingizini, anakupiga, unamuona anakuja na kaniki nyeusi, anakuja labda na hali aina mbalimbali. Kwa hiyo hapa lazima ujue kwamba haya ni mateso katika mateso ya kichawi, unastahiki kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile mbali akuondoe katika hili mambo mbalimbali. Lakini wa ala almurad bi shirki huna al-akbar, na hii shirki ya kufanya ushirikina au kufanya uchawi ni shirki kubwa sana. Yashtamilu kulla shirki walau asghar, hata shirki ikawa ndogo, yani kuna shirki ikiwa kubwa ikiwa ndogo, yote ni shirki.
Kalkhalfi bighairi llah, yote haya ni mambo ambayo anaombwa sio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana mtu akiwa mshirikina au akiwa mchawi au akiwa anaabudu majini au akiwa anafanya idhaharul batil kama hii, basi ikiwe ndogo iwe kubwa, basi huyo ametoka katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna Allaha la yaghfiruhu imma bisababi likabairi dhunub, Mwenyezi Mungu hatomsamehe isipokuwa kwa yale makosa makubwa. Ina maana kuna makosa ambayo wewe utasamehewa, lakini kuna makosa mengine Mwenyezi Mungu hakusamehe, kwa sababu kama hii dhambi ya shirki ya kufanya uchawi au kuwatesa watu, kuwaingia. Kuna watu wanakuja wamelala usiku, mtu kama huyu au design kama hizi anakuja anazunguka ndani ya nyumba yako, ndani ya nyumba anazunguka ile, anapita katika maeneo yale mbalimbali, anazunguka, mara anamwaga vitu, mara anatia vitu vya aina mbalimbali. Wewe umelala ndani unateseka, au watoto wako mara anawaingia, mara mmelala anachukua hivi anamwaga maji usiku, miguu inatembea ndani ya nyumba, mnasikia vishindo. Wewe mwenyewe ukilala unasikia labda kama kuna kitu kinakuangukia. Ile mradi ni mitihani mikubwa. Wal amru fa innaha ta'ta almashi'atu faqad yaghfiraha Allah. Lakini mtu ambaye atatubu, yani nakusudia wewe ambaye unafanya shirki, ukitubu kwa Allah, ikiwa kama huyu au watu wengine, hapa ni mfano tu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe dhambi zako. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi yake kudusi kwamba binadamu yoyote akinijia mimi la ghafartu lahu wala ubali, mimi nitamsamehe madhambi yake wala sitojali. Lakini hebu tuende katika hii shirki. Sihri ni nini? Uchawi ni nini? As-sihri huwa mashtaqun min sa'ra sabi ila hadi'a. Uchawi ni mashtaka au ni mambo ya kupangwa, au mtu anapanga vitu vya mashambulizi ya kichawi ili mradi kumdhuru yule aliyemkusudia. Na ndio maana tukasema watu kama hawa au design kama hizi huwa wanapanga mashambulizi kwenye familia fulani, labda familia ya watu fulani, labda au hawa ni watu fulani, au wanaishi maeneo fulani. Kwa hiyo wakafanya katika aina mbalimbali. Waqila aslul hafai, kwa sababu uchawi ni kitu cha kujificha. Yani mtu kama huyo anapokuja kwako huwa haji katika njia ya kawaida. Al-khafai huwa anajificha kabisa. Fa inna sa'ra yaf'alu khufyatun, atafanya vituko, vituko atakavyovifanya ni vya kujificha. Anaweza akarudi kinyume nyume huyu, anaweza akazunguka mti ule anaozunguka mara 10 ili mradi ndo apate njia. Anaweza kaja katika nyumba yako, katika vipembe vya nyumba akaingia akagusa katika maeneo mbalimbali. Waqila aslu sarfi lianna sihri masrufun min jiha, kwa sababu uchawi, ukiingia kwenye uchawi kuna nguvu za giza. Kwa hiyo atakuwa anatumia nguvu za giza kuyafanya yale ambayo amemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqala al-Jauhari, akasema Imamu al-Jauhari, as-sihr al-ukhdhu wa kullu ma latufu wa dukun fa huwa sahir. Uchawi ni kuchukuliwa kila kilichokuwa kimejificha katika mwili, labda katika maeneo. Na ndio maana mchawi anapoingia ndani ya nyumba yako anachukua baadhi ya vitu. Kuna wengine wanachukua pesa, kuna wengine wanachukua labda nyota yako, wanachukua labda vitu vyako vya maisha, wanachukua nguo zako za ndani, wanachukua dhahabu, sawa, au anaweza akachukua nywele yako. Yani angalia, mchawi anatoka huko mwenyewe anakwenda kuchukua nywele tu, nywele ya mtoto wako. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo wasummiya al-suhuru liyakuna yaqa'a khufyatun akhiru layli. Na huu uchawi umeitwa kiza cha usiku sababu mara nyingi uchawi unafanya kazi wakati wa usiku. Ina maana mchana uchawi unafanya kazi, lakini usiku mtu kama huyu huwa zaidi anapata nguvu kwa sababu ni kiza kile. Kwa hiyo kile kiza watu wamelala, ndo anapata kufanya maasi ya kumkera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuikera familia na kukera wewe katika hali ya aina mbalimbali. Kwa hiyo wa mahalla al-adhra wasumia bidhalika likhafaiya mujarriha ila akhir albadani. Kwa hiyo yale yote ambayo atakuwa anayafanya yatakusababishia wewe madhara ndani ya mwili wako. Kuna madhara gani? Anaweza akakupiga chale, anaweza labda akakutia labda wadudu wanatembea katika mwili, anaweza akakutia labda kitu kwenye tumbo, anaweza akakushika miguu, akakufanyia vituko katika usiku usingizini, ukawa unaota majoka. Wa shar'i fi shar'i mukhtar fi kulli amrin khufyatun, na kile amri yake lazima iwe ya kujificha. Yani mchawi akiamua achukue hichi apige, anajificha pa amri yake ya kujificha. Akiamua achukue hili azungumze nalo, anazungumza nalo hili, basi hili linakuwa linajificha, na maana tayari amri inatoka hapa katika kuyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakufike. Manake hawa hawawezi kukudhuru isipokuwa amri itoke kwa Allah. Lakini tuangalie watu wengi ambao wanapata matatizo ya kichawi, matatizo ya sihri, wanawaelekea waganga na washirikina. Yani uchawi hauwezi kutolewa kwa uchawi. Uchawi unatolewa kwa dua, Uchawi unatolewa kwa baadhi ya dawa katufundisha Bwana Mtume. Uchawi unatolewa kwa baadhi ya vitu. Kwa hiyo lazima yanapokufika madhara kama haya, lazima utafute watu wanastahiki ambao kuweza kukusaidia katika njia mbalimbali. Tunajua watu sasa hivi ni wengi, matapeli ni wengi, watu wanatumia namba za simu za watu, wanatumia watu vitu vya watu kuweka labda kufanya utapeli. Kwa hiyo utajua mwenyewe kwamba mtu anapatikana wapi, yuko maeneo gani, na huyo mtu ambaye nimempigia ni kweli sahihi yule ambaye nimemuona. Kuna vitu vingi, utafute mtu ambaye anajua kazi hizi na ofisi yake labda anayo sehemu fulani, anakaa maeneo fulani, anajulikana kwamba yuko sehemu fulani. Usikubali kuingia tu katika dhima ambayo dhima ile baadaye ikakuletea matatizo. Kwa hiyo tunasema kwamba shetani au mchawi lazima amtumie jini katika kufanya kazi zake. Yaani ukimwona mchawi anafanya vituko, labda anakufanyia uadui, lazima atakuwa kuna nyuma yake kuna shetani wa kiadui wa kijini, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihr. Nabii Suleiman hakukufuru, lakini majini ndio waliokufuru, wanawafundisha watu uchawi. Kwa hiyo wewe ambaye unaangalia hivi, labda ulishakuwa mchawi au unataka unafanya uchawi au labda unataka kuingia katika mambo haya, tunakusihi ndugu yangu, acha imani hizi. Acha imani hizi, mrudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Allah akupe hatima njema. Kwa hiyo shetani anakaa nyuma, na shetani ambaye anakaa nyuma yake mtu kama huyu anakuwa ni hadimu sihri, ni jini wa kichawi. Hasa jini wa kichawi ndio anafanya kumwamrisha kuyafanya yale mambo. Anapokuja kwako akiingia kuna kiza, anapokufanyia hivi na maana wewe humuoni, anapoingia familia humuoni, anakufuata Marekani, Canada, uko Omani, Egypt, wapi humuoni, anakufuata mikoa mbalimbali humuoni, kwa sababu anajificha kupitia nini? Jini. Na yule jini ambaye anatumiwa ndio anambeba katika kufuru, sababu yule shetani anataka awapate kundi la watu siku ya Kiyama, sababu yeye ameasi, ameshalaaniwa. Waqala shaitani lamma qudhiya al-amru, siku ya Kiyama anasema mimi nimepewa amri nimeikataa, kwa hiyo fala talumuni walumu anfusakum inni kafartum min qabl, jilaumuni nafsi zenu. Kwa hiyo watu kama hawa siku ya Kiyama watakuwa watamfuata Ibilisi kumwambia Ibilisi, wewe ndio umetupelekea duniani sisi tukakufuata wewe, tumeacha familia zetu sisi tunatoka usiku kwenye ngoma, hawa wanacheza ngoma kwenye ngoma, ngoma ile ilikuwa tamu, tumeingia, ulituvutia wewe kwamba ngoma ile tukiingia tutakuwa matajiri. Subhanallah, ngoma ile tukiingia tutakuwa tunapendwa na watu. Kwa hiyo tukaingia katika ngoma, tukafanya mambo, tukaua watu, tukafanya vituko tofauti. Lamma qudhi al-amru, leo vipi unatukataa? Iblisi atawaambia msinilaumu mimi, mimi nishakufuru, nimekuiteni na nyie mkakubali kuingia. Kwa hiyo nyinyi mna mambo yenu na mimi nina mambo yangu. Mimi najijua kwamba leo nitaingia kwenye jahannam, lakini nilitafuta watu nyinyi na wengine. Subhanallah. Kwa hiyo watu ambao wamekuja katika mfano kama huu, wachawi na watu wabaya, wanaungana na Ibilisi kwenda kuingia katika shimo la moto wa jahannam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe tunasema kwamba atunusuru na vituko hivi vya wachawi, na tusiingie katika dhima kama hii ya kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tiba zipo, Qur'ani ipo, dua zipo, mashekhe wameandika dua mbalimbali. Unapopatwa na uchawi au vituko vya kichawi, basi tafuta dua, jiombee dua, swali sana, toa adhkari sana, toa sadaka sana, mlilie Mwenyezi Mungu, pata kinga ya Allah. Usitumie kinga ya mganga au mshirikina, huenda ukapata madhara mbalimbali, kwa sababu utakuwa bado unaingia katika ile shirki ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandalia. Na kuna al-ad'iyatu, kuna dawa mbalimbali ambazo wanakuwa wanatumia washirikina kama hawa, wa min al-ahjar, wanatumia miti, sawa, wa min taghlikul kalbi yad'a ila sahar, wanatumia vitu mbalimbali vya kuhujia, kufuata, kupuliza. Kwa mfano anaweza kaenda sehemu labda akapuliza, akisha kupuliza nyote mnalala, ndio vituko, mkilala nyote hamuamki, anaingia katika ile nyumba anafanya vituko vya aina mbalimbali. Kwa hiyo inashindikana pale kuweza kuhimili, lakini kuna dua leo nitakuja kukuonesha jinsi gani mtu kama huyu unaweza kumuhimili katika kumfanyia dua, ili mradi asiharibu maisha yako na asipite katika kile ambacho wewe labda umekusudia kukifanya katika maisha. Tunajua watu wengi wapo katika miji mbalimbali wanateseka na hali kama hii. Mtu hakai vizuri katika maisha, anaota mandoto mabaya, usiku anafuatwa katika njia mbalimbali, leo anafuatwa na huyu, kesho anafuatwa na huyu. Watu wanakuja wamevaa makaniki kama haya meusi, mtu ana maguo na mshirikina yote kama nilivyosema, idhaharul batil, anaidhihirisha batil na utamjua tu katika mazingira ambayo anayokuja si mazingira ya kawaida, ni mazingira ya kutisha. Kama unavyoona mfano kama huu ni mfano tu, lakini kuna mazingira mengine zaidi ya huyu, yanakuja mazingira ya kutisha kabisa, unamuona sasa kama mtu huyu. Kwa hiyo unapoona mtu anafanya vitu kama hivi, wallahi alazim, muombee dua, mwambie bwana, hayo mambo yaache, Mrudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah, hii dunia ni ndogo, sote tunaelekea kwake. Na wewe kama unanisikiliza, labda unaniangalia sasa hivi, labda ulishawahi kuingia katika batili kama hii, rudi kwa Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha tawwabur rahim, Mwenyezi Mungu anasamehe makosa, Allah anasamehe madhambi yote uliyoyafanya. Ikiwa umefanya umemkosea Allah katika njia hii, basi Allah atakuangalia, la ghafartu laka wala ubali. Hebu staghfiru kwa Allah, ya Rabbi, nilikuwa nilikosea. Nimemuona Sheikh Salum Damba wa Vikindu Magogo Matatu anaeleza habari hii, wallahi alazim nimetoka na machozi, mimi naiacha kazi ya Sheikh Damba. Kuna watu mimi wananitesa kama hivi, wananiingiza mimi sijui, wananitoa usiku navaa nguo kama hizo au kuliko hizo na kwenda kufanya vitu lakini sijielewi. Tutakwambia basi rudi kwa Allah, na kuna kinga ambazo tunaweza kukufanyia kwa uwezo wa Allah, ili mradi Mwenyezi Mungu akuondoshe katika ile mitihani ambayo unayo au matatizo ambayo unayo, kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qala fi radi yajuzu ala tatabaa min an-nasari ila al-hukumati as-sahar. Na mchawi yoyote anapofanya mambo yake hutegemea kwamba ataweza kuishi milele. Yani mchawi anafanya mambo kwa kujiamini, anafanya mambo kwamba yeye labda ndo yeye hawezi kurudi kwa Allah, lakini subhanallah, anapoingia katika mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anapoingia katika mikono ya Mwenyezi Mungu, basi wallahi alazim ataona nguvu za Allah zikoje, ataona nguvu za Allah. Wachawi wangapi tumewaona katika maisha mbalimbali, vifo vyao vinaonekana mtihani. Mtu anakufa anaingia chini ya mvungu wa kitanda, mtu anakufa anahangaika, mtu anakufa chali zile kinafunguliwa kitanda chake kile cha mauti, chini kuna mkoba wa kichaka uweka, kuna mahirizi, kuna madude mbalimbali ameyaweka kwamba ni urithi, na urithi ule ni majini na ngome za kichawi. Subhanallah, tumrudie Allah Subhanahu wa Ta'ala katika neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwezesha tukaweza kukubaliwa toba zetu na tukakaa katika hali ambayo iliyokuwa hali ile haijakuwa na matatizo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo labda unapatwa na matatizo kama haya, labda unapatwa na mitihani kama hii, labda ushafatwa usiku kwa hali kama hii na hali nyingine, labda upo katika maeneo mbalimbali unateseka, basi la kwanza ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua. Na dua za kufanya, kuna dua za aina nyingi sana, lakini vile vile unaweza kuchukua sab'atun baydati, ukachukua kitambaa. Yani kama mtu ambaye anafatwa na wachawi, hebu chukua kitambaa cheupe. Ukishakuchukua kitambaa cheupe, sawa? Baada ya kuchukua kile kitambaa cheupe, hebu kiweke chini kitambaa cheupe kile, alafu aya hizi hebu zisomee. Na ukishakuzisomea aya hizi, alafu nitakufahamisha kitu cha pili, kitu gani ambacho ukifanye. Somea aya ya kwanza katika nani hicho kitambaa cheupe, alam yara alladhina kafaru, sawa, anna samawati wal ardi kanat raqban fafatahuma waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. Yani kile kitambaa kisomee aya hiyo kwa mara 27. Lakini aya ya pili, aulqiya dhikra alayhi min bainina bal huwa kadhabun ashir sayalamuna hadha min alkadhibi alathim inna mursilu an-nafi'ati fitnatan lahum fartakimu asrarahum wa nabiyuhum anna alma'a qismatun bainahum kulla sharbin muhdhar. Kwa hiyo kile kitambaa wakati unasomea aya ya pili, kichukue kile kitambaa kiweke katika maji, yani kitie katika maji kile kitambaa. Alafu aya ya tatu, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa Allah wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumati albarri wala ratibin wala bi'sin illa fi kitabin munib. Kwa chukua kile kitambaa alafu kamua, kuna dawa fulani itakufahamisha baadaye, ukamue na kile kitambaa. Yani chukua manemani, chukua buhuri jauzi, chukua sandarusi, chukua na buhuri ya kasbara, alafu kichanganye kila maji, somea maji hayo au kile kitambaa kikunje kunje, yani kifulie yale maji, yasomee hizo aya. Aya ya mwisho utasoma walau fatahna alayhim baba minas samai fadhallamu fihi yu'rajun. Sawa, somea aya hiyo, irudie rudie, irudie rudie irudie rudie. Na hizo ni katika sura ya kwanza ni katika Suratul Anbiya, sura ya pili Suratul Qamar, sura ya tatu ni Suratul An'am, sura ya nne ni Suratul Al-Hujurati, sura ya tano ni Suratu Al-Kahfi, ambayo hii awalam yara alladhina kafaru anna samawati nini qala Musa ma jitum bi sihr. Kwa hiyo kikamua kile kitambaa, baada ya kukamua kile kitambaa, yale maji yake yazungushie ndani ya, yani nje ya nyumba yako, yani nje ya nyumba yako zungushia, yani zungusha kile yale maji ya kile kitambaa, alafu kile kitambaa kianike ndani ya ile siku yako, kianike kile kitambaa pale, alafu yale maji yazungushe, na utazungusha ndani ya muda wa siku mbili, yani ndani ya usiku wa siku mbili zungusha kile kitambaa. Subhanallah, atakapokuja huyu lazima atapata shida kuingia, ni kama uzio huu. Nimekupa uzio tu kwanza wa kuweza kumzuia yule mchawi Dawa nitakutajia kama nilivyokutajia, yani atapata shida kuingia katika ile nyumba, na maana nyumba yako kama anakuja yule unaizuia. Hii ni kinga kubwa sana ya watu kama hao, kwa sababu hawawezi kuhimili Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali ile ambayo ipo, watakuwa wanapata shida kabisa. Na vile vile utaweza, jambo la pili, kwamba akikujia katika mazingira ya hafla, yani kashaingia ndani, labda yumo ndani, kaingia ndani hafla, lakini na wewe mwenyewe hujamuona kaingia, unashangaa tu kwamba hafla unamkuta mtu kama huyu, au unakuta dalili kama hizi, hafla tumemuona mtu kaingia ndani, halafu hujui ametokea wapi. Sawa, unamuona tu labda katika ndoto au unamuona katika njia ya kawaida, unashtuka tu hafla unakuta kwamba kitu kimeingia hicho hapo, na ukiangalia kila ukitizama unaona da, huu ni mtihani, sasa nitafanya nini? Basi jambo la kwanza, chukua nani hizi chumvi ya mawe. Baada ya kuchukua chumvi ya mawe, chukua na nani wanaita miski, miski nyeupe ile. Chukua chumvi ya mawe na miski nyeupe na ndimu, ndimu mbili, zisage zile ndimu mbili. Yaani ukisikia dalili kwamba kuna mtu kaingia humo, au unahisi kama kuna mtu ambaye si wa kawaida, au umemka usiku umeona kuna mtu kama kapita huyu yumo, chukua ile chumvi ya mawe na ndimu, alafu somea aya hii: wa in yaqadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wama huwa illa dhikrun lilalamin. Suratul Qalam hiyo. Wa in yaqadu alladhina kafaru la yudhikunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wama huwa illa dhikrun lilalamin. Irudia aya hiyo, fikicha chumvi yako nini kama nilivyosema ndimu zako zile na chumvi yako ya unafikicha. Baada ya kufikicha, tia katika ndoo. Baada ya kutia katika ndoo, hapo hapo muda huo huo, usiku huo huo, au ikiwa mchana umehisi, basi mwagia, chukua kishinde. Unafahamu kishinde kile kama kifagio kile kishinde, chotea, halafu mwaga katika maeneo yale ndani ya nyumba, mwaga mwaga kishinde kile haraka. Lakini wakati unamwaga ile kile kishinde, basi kuna aya ambayo utaikuwa unaizungumza wakati unamwaga ile katika Suratul Fath pale Mwenyezi Mungu aliposema inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Yani hii aya hii, wa yansuraka Allahu nasran aziza, wa yansuraka Allahu nasran aziza, utakuwa unairudia rudia wakati unarusha kile kishinde, unairudia rudia. Ni kinga ambazo nimekuambia kwa ufupi tu, hizo ni kinga ambazo unaweza ukafanya katika kudhibiti hali kama hii. Lakini vile vile inaweza kuwa hali kama hii inakujia labda wewe mwenyewe katika maisha, labda katika mzunguko wako wa kazi, labda usiku ukilala, labda anaingia lakini hamumuoni, labda anakuja anafanya mambo tu katika maisha yako, unajihisi tu kwamba huyu mtu anakufuatilia katika njia mbalimbali, basi usomewe dua mbalimbali kama Hizbun Nasr, usomewe dua ya Ruqyatu Sharia kubwa, usomewe dua zile za Hizbul Wiqaya, usomewe zile dua za Hizbun Nasri ala al-a'dai, kunusurika na maadui, kwa sababu uadui wote ambao atakuwa anatumia, basi atakuwa anategemea jambo ambalo linamtegemeza yeye ni jini. Kwa hiyo unampiga jini na unapiga vile vituko ambavyo vimekuja katika maisha yako, kwa sababu kuna watu wengine wanaweza kuwa hawaoni lakini kawa wanafuatiliwa katika hali mbalimbali. Na vile vile ukiona kwamba hali ile imezidi mno, kwamba ushakwenda katika maeneo mbalimbali, ushafanyiwa vitu mbalimbali, lakini bado wanakufuatilia katika aina mbalimbali, basi insha Allah kuna dua maalum inaitwa albayadhu fil wajhi, dua ya kuweza kujificha juu ya mtu kama huyu. Albayadhu fil wajhi, dua kujificha, ina maana akija hakuoni. Msikie vizuri, akija kama hivi katika namna fulani hawezi kukuona. Katika namna gani? Utasoma dua hii albaydhul wajhi, inaitwa albaydhul wajhi, ya Allahu ile ya Allahu ya Allahu ya Rahman ya Ahad ya Sami'a ad-dawat ya Mundhilul barakati ya Mutil jirani ya wa asrafa anni sharra ad-dunya wal akhirah wa dhahaba anna bil qadari wal amtinani Allahumma innaka ja'alta likulli ma dhara min ajsamiha wal qulubi ala ma dharra min ajsamiha fana'udhu bika min sharri wa maqaidihim wa maqaidihim tusabbihu al-amlaka fi buruji was sama وتدعون يا معاذ أعيذ من كل عقدهم ومكارهم وصلاعهم وباركهم أعينهم حر أجسادهم. Yani wajilina na Allah shari kulli aqdihim, kwa kila kifungo chake, wa makarihim, na vituko vyake, vituko vya wachawi, wa salaim yabaku a'nuhum wa dar ajsam, kwamba jicho langu mimi ya Rabbi, mimi nisimuone na yeye asinione. Wallahi alazim, hapo ukisoma dua hiyo, wallahi alazim, min aljibali wal ghayad wal hawthi wal, ni dua ndefu, unaisoma ile, unaipiga ile dua hasa, basi wallahi alazim, akija pale, hata kama kaingia, hawezi kukuona kitandani, hawezi kukuona kabisa kwenye kazi, hawezi kukuona katika duka lako, inakuwa ile dua albaidhul inajificha, yani wewe unajificha kwake. Hizi dua zipo, Kwa tukasema watu watutafute katika ndama zetu na watu wajue namba zetu sisi ni hizo tu, 0714 65 71 73. Hizo ndo namba ambazo sisi utatupata. Na ofisi yetu sisi inapatikana Tanzania Vikindu. Wewe ukipanda gari ukishuka Vikindu mwisho, ukiulizia tu kwa Sheikh Damba ndo hapo utafika. Kwa hiyo mtu akichukua namba nyingine, akiikuta namba nyingine akichukua, hilo itakuwa jukumu. Akija akitapeliwa, akifanywa vitu vya ajabu, sisi halituhusu. Sisi tunapatikana Vikindu na tunajulikana. Wewe ukija serikali ya mtaa tu ukiulizia Sheikh Damba yuko wapi, wananijua, watakwambia Sheikh Damba yupo nyumba yake kadhaa kadhaa. Kinyume na hapo utajua mwenyewe. Ukija ukitapeliwa, sisi hatumo. Maana kuna mambo mengi, kuna matapeli wengi ambao wapo katika maeneo mbalimbali, na wao wanatumia majina ya watu, wanatumia vitu vya watu. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuzungumza hilo, lakini tunakupa taarifa kwamba lazima uwe makini kabisa. Ikiwezekana unapiga video call, unaniambia kwa video call unione katika sura. Ikiwezekana unakuja mwenyewe ofisini kuniona katika sura. Ikiwezekana unanitafuta wewe mwenyewe kuniona. Kinyume na hapo usije ukaingia katika mitihani ambayo mitihani ile ikaja kupa shida baadaye. Lakini vile vile kwamba ukisoma dua hiyo walbihara tarqu, ina maana unaangamiza ili mradi pale aweze kuona bahari. Hizi dua ambazo mchawi kama huyu akija katika kitanda chako ataona bahari, yani kuna bahari maalum ambayo inakuja pale, ile bahari kubwa kabisa. Bahari ile inakuja kwamba haoni kitu, anaona simba, anaweza kuona majoka. Unamtengenezea. Yes, anakuja katika mazingira mbalimbali na wewe unapiga kweli kweli ili Mwenyezi Mungu alete vitu vya ajabu. Wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Hawa ni wachawi wanamkosea Allah, wana vituko, lakini Mwenyezi Mungu ni mbora wa vituko. Ikiwa mchawi anaweza kujitengeneza akawa ni dudu, anaweza kujitengeneza akawa kima, anaweza kujitengeneza akawa kama paka, akawa mbwa, akaingia kwa sauti za ajabu, basi Allah ndo mbora wa vituko kama hivyo ambavyo wanavifanya. Yeye Allah ndo anajua. Aliwaangamiza watu wa Thamud kwa vituko vyao, watu wa Adin kwa vituko vyao, watu wa Firauni, akamwangamiza Karuni katika vituko vyake vyote. Allah ana nguvu, lillahi alwahidul kahar. Mwenyezi Mungu anakuwa tunakwambia ewe ambaye upo katika batili hii au upo katika mtihani kama huu wa kuteswa na watu kama hawa, mrudie Allah, alafu tutafute tukusaidie katika njia mbalimbali za dua. Lakini kuna mtu mwingine ambaye anateseka ili atoke katika dhima kama hii, basi wallahi alazim unaweza kunijia katika njia ya WhatsApp ukanielekeza, alafu nikajua jinsi gani ya kukuzungumza wewe, jinsi gani ya kukusaidia ili mradi utoke katika haya ukamrudia Allah. Lakini inawezekana usiku unachukuliwa bila kujijua ukafanya haya, basi na wewe njoo, tutakwambia basi ufanye 1 2 3. Lakini inawezekana kila siku anakuja anakuletea vituko katika familia, vituko kazini, ukae vizuri, unaumwa tu kila siku, ukienda hospitali magonjwa hayaonekani, usiku unamuona au unaona kundi la watu, maana anaweza kwa simu moja lakini likawa kundi la watu linakuja, basi utamuelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, tuiache hii batil, na usisitiza batil kama hii tuiache. Unaona vitu kama hivi, mtu kama akaenda kwenye tiba asipoona mambo kama haya huwa haridhiki, anaona bado sijatibiwa. Kumbe hajui kwamba shetani anakuvutia uingie kwenye shirki. Akiona mambo kama haya anaona yeye hapa ndo kwenye tiba. Subhanallah, atapigiwa ramli, ataangaliwa. Ramli ni haramu, kuangalia ramli ni haramu. Hii inajulikana, ramli zote ni haramu. Ukimwona mtu anapiga ramli, basi huyo katoka katika toa ya Mwenyezi Mungu na huyo sio tabibu. Ukimwona mtu anasema mimi napiga ramli, basi huyo ametoka katika toa ya Mwenyezi Mungu, na mtu kama huyo ataingia motoni kwa sababu ramli haramu. Innamal khamru wal maisir wal ansab rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Hakika ya ulevi, kamari, kutizamia, kuangalia ramli ni jambo la haram kabisa. Hasa ukimwona shekhe anajitangaza kwamba anapiga ramli, basi ujue huyo amemkufuru Allah, huyo sio shekhe, huyo ni mganga. Maana waganga ndio wanapiga ramli, lakini shekhe huwa hapigi ramli. Na sisi kituoni kwetu hapa hatupigi ramli. Yaani unapokuja hapa ni kutuelezea, tukakusaidia mambo yako. Hatujawahi kupiga ramli na hatutopiga ramli kwa sababu ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Inshallah Mungu awabariki kila la khairi. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.